Naitwa Rulea Sanga, nikukaribishe sana sana katika TV yetu ya Mlima wa Moto Mikocheni B. Siku ya leo nataka nikuletee clip ndogo tu ambayo inamuonyesha mchungaji kutoka Congo ambaye aliweza kufika katika kanisa la Mlima wa Moto Mikocheni B. Kuna mambo mengi aliweza kuyazungumzia kuhusiana na ibada, pia aliweza kuzungumzia jinsi yeye anavyoguswa na huduma hii ya Mlima wa Moto Mikocheni B. Na kingine ambacho alishangazwa sana ni kuona kanisa la Mlima wa Moto limeweza kuongezeka kuwa kubwa sana, maana lilikuwa kanisa dogo sana kipindi yupo Mikocheni na sasa hivi kanisa limekuwa kubwa sana.
Bwana Yesu Kristo asifiwe. Amen. Mimi ni askofu. Nilipotoka hapa nilikuwa mchungaji, nilipotoka Dar es Salaam, lakini kwa sasa ni askofu. Naitwa MC Mpaga. Naitwa MC Mpaga, nipo Kinshasa, na nilivyoenda Kinshasa sikuenda ili niende, nilienda kuhubiri tu na nirudi, lakini ikatokea kwamba huko nikakaa huko, na ndipo Bwana akafanikisha kwamba nianze kazi huko. Amen. Nashukuru sana tena sana kabisa kwa askofu ambaye ni mama yetu, kwa sababu madhabahu hii ni madhabahu ya mwisho niliyohubiri ili niondoke. Amen. Na kwa miaka 10 mengi yamefanyika. Amen. Mtoto aliyezaliwa kwa miaka 10 saizi, yani ana miaka 10. Amen. Na mabadiliko yanaweza yakawa negative ama yakawa positive. Ile ninachomshukuru Mungu mimi, nilivyoingia kwanza nakuta Dar es Salaam ilibidi nipate mtu wa kuniongoza. Manake hata magari ya mwendo kasi siyaelewi. Hapo napokuja hapa nashangaa, manake nakuta hata kuna neema ya mwendo kasi. Haleluya. Kule tulikuwa na parking kubwa sana, lakini sasa naona saizi yani ni kama nafasi inakuwa ndogo. Nasema Mungu akubariki kwa mahala pazuri. Nikupatie tu kidogo neno ndogo tu sawa sawa na siri ya mlima. Amen. Unajua katika historia ya watumwa zamani zile za kale. Amen. Hii ninayoongea iko kwenye Obadia 1:17. Kwenye kipindi kile cha zamani, cha zamani kabisa cha watumwa, watumwa walikuwa wanachukuliwa Afrika wanapelekwa sehemu mbalimbali, na wengi hawakuweza kujikomboa. Amen. Wengi wamekufa katika hali ile na wakakufa maskini na fukara. Hawa wa Amerika tunaowaona kwa sasa ni generation ya nyingi sana baada ya wale mababu wa zamani, lakini wachache ambao walijikomboa kipindi kile walijikomboa kwa mfumo fulani na strategy fulani. Nini waliofanya? Ni kama Haiti na sehemu nyingine. Walichofanya wale wachache hawakuwa na silaha, maanake wazungu walikuwa na kila kitu, lakini ili wajikomboe, wengi walitumia mbinu ya kukimbia kwenye milima. Haleluya! Na walipanda mlimani, wanaenda juu kabisa, wakijua ya kwamba tukiwa juu, japo hatuna silaha, lakini tuna uwezo ya kukaa strategically, hata wakija na silaha zao, hata kwa mawe tutaachia huko juu. Haleluya! Na ndio Biblia inasema katika Obadia, inasema katika mlima Sayuni patakuwepo wenye kuokoka, ndio nyinyi. Amena. Na wana wa Yakobo, wa nyumba ya Yakobo itamiliki miliki zao. Na jambo la tatu, Yakobo atakuwa moto. Yani kuna baraka ambazo ziko mlimani tatu. Ya kwanza, mlimani lazima watu hao wenye kuokolewa. Yani matatizo utayangalia kwa chini, wewe utakuwa juu. Jambo la pili, Biblia inasema kwamba huko juu miliki yako lazima uimiliki. Yani cha kwako hakuna atakaye kipokonywa kwa sababu uko salama. Jambo la tatu, utakuwa moto katika jina la Yesu Kristo.